Kwangu mimi Sarah ndio nikuje hapa ni lazima nimefuatilia hiyo story na nimeona yenyewe ndugu yangu ndiye ataumia. Na singependa ndugu yangu aumie.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo nimekutana na Mary na Sarah pia, so ndio hivyo tunataka tupige story. Sarah tuambie ana mpango gani kuhusu Mary because Mary ndo amemtafuta na ndio hivyo imekuwa. Ni vizuri waelezane wakiwa pamoja sababu Mary alinielezea akiwa peke yangu na ndio hivyo leo nataka anielezee wakiwa hivi pamoja tuone vile itakuwa. Mambo vipi Sarah?
Poa.
Hali yako?
Niko poa sana.
Mbona sauti yako iko chini mamila?
Ah, niko poa.
Aha. Mambo Mary?
Poa sana.
So nataka uniambie huyu ndio yule Sarah ambaye ulikuwa unaona kwa video. Umeona kabisa ni yeye?
Eh, namuona.
Ndio maana nimesonga nyuma vizuri umuone, useme kama ni yeye.
Nimemuona ni yeye.
Aha. So nikuulize, so hebu mwambie kile kitu ambacho labda ulikuwa unahitaji kumwambia sababu yuko hapa. Sasa ongea na yeye, ongeleshana na yeye.
Mara ya kwanza kwanza mlikuwa mmepanga nini? Na ye ni nani?
Okay, siku Okay, huyu anaitwa Sarah na ni brother yake, ni dadake Ron.
Anaitwa Sarah ama Mary?
No, Mary.
Oh, Sister Ron.
Eh.
Oh, wanakaa kufanana.
Mm.
Anataka?
Eh?
Anataka? Naona sana smile.
Ana smile vizuri.
Mi ndio Mary, sistake Roni. Nimefurahi sana kukuona Sarah. Ni ile tu nilikuwa nakusikia but sijakuwa nimekuona na nilitamani sana nikuone.
Mimi ndio yule niambie. Kuna hii.
Kuna issue by the way. Nilikuwa na tamani sana nikufikie, at least nikuongeleshe juu ya ndugu yangu. Sijui kama unamfahamu.
Ya, Roni namjua. So we ulikuwa na issue gani about yeye?
Kwangu mimi sikufurahia by the way kitendo yenye niliona kama Roni amefanyiwa. Juu ni ndugu yangu mdogo.
Na si we enda umwambie arudishe pesa za wenyewe zenye alikula. Si za wenyewe zangu zenye alikula.
Haina shida Sarah, that's why niko hapa leo. Nilikuwa nataka tuongee at least tuelewane, unielezee ni pesa ngapi Roni alitumia mpaka venye amefikia sasa. Like,
So meaning wewe uko ready kulipa?
naweza lipia hiyo pesa.
Ulipe, unilipe, ulipe hadi mganga zenye ataitisha. Nda
Si hatuna huyo sio mganga, usimuite mganga tafadhali. Yule anaitwa daktari. Unasahau unaanza kuita watu waganga na wale ni madaktari kabisa.
ya
Na mbona unacheka kama mazuri Mamilo?
Hey, Sarah, by the way ni kama sister yangu. Na pia nimetaka tu nikuongeleshe. Kama itakubali, kama itawezekana ndugu yangu asamehewe tu. Juu maybe alifanya kwa kutojua na pia mimi sikujua. Ningelijua ni hivyo kulienda, ningemuelekeza.
Sasa so wewe unataka uko ready kulipa daktari zenye nilitumia na pia umlipe venye yeye atatumika kumtengeneza na pia mimi unilipe back. Tupige total kama hata ni milioni 2 3 utalipa.
Haina shida. Juu Roni aliniambia hela zenye ulimpatia kuna zile alitumia kununua hiyo motorbike. So pikipiki kama itawezekana unaweza ichukua uimiliki, na pia hela zenye zitakuwa zimebaki tunaweza elewana mimi na wewe.
Hakuna hapo kuelewana, mi I need my own money and ikue cash.
So wewe Mary una
Pikipiki kurudi irudi pia ikiwa sawa.
lakini si unajua kabisa daktari alisema pikipiki nayo itarudi. Hata sifai kuzungumzia mambo na pikipiki because daktari alisema kabisa atashughulikia kila kitu. Mary, wewe huyo amesema labda kama atakuwa ni milioni 2 uko tayari kulipa, na wewe mwenyewe ulisema maisha yako sio yale ya juu sana.
Haina shida. Kwangu mimi hata naweza jiofa kama naweza chukua hata loan mahali. Borake tu ndugu yangu awe salama. Nitalipa.
Kama mi sina hapo cha kusema, wakuje na Roni mwenyewe.
Mm.
Hakuna kitu naweza fanya.
Mm.
Juu mimi kila kitu si niliamua kuhand over kwa daktari.
Mm.
Hadi pia ukaona daktari akaniambia nimwachie.
Nikamwachia kila kitu. So mi hakuna hata issue yenye tunaongea hapa, tunaongea ni naweza enda.
Sasa unaendaje na bado hamja agree? Because unajua pia ni vizuri muagree ikuwe kama ndo hivyo, ikuwe ni vizuri. Sasa wewe mwenyewe umesema unahitaji uko tayari kabisa kutoa hizo pesa.
Niko tayari kabisa kulipa hizo hela na ni make sure tu ndugu yangu ako salama, ako sawa.
Sasa unajua sikia, Sarah mwenyewe amesema yeye aliachia daktari. So mimi kusema kweli, I thought maybe tukiongea last time mimi na wewe ikaa ndo hivyo ni rahisi tu, because mwenyewe sasa hivi anasema amemwachia daktari. So what will you do?
Mimi simjui yule daktari. Sarah tu ndiye anaweza nielekeza kwa huyo daktari na pia yeye ndiye anaweza muongelesha juu yeye ndiye alimtafuta. So Sarah tu ndiye anaweza muongelesha, pesa zake zilipwe, nigharamie pia gharama ya daktari. Borake tu brother yangu arudi vile anafaa kuwe.
Okay, una uhakika na kitu ambacho unazungumzia utagharamia kila kitu?
Niko na hakika.
Kama atagharamia mi sina shida, waenda watafute daktari. Juu mi niliamua kuachia daktari kila kitu anisaidie, juu kama ingekuwa eti ni mi peke yangu, pia daktari ataona ni kama nimemdharau. Nikianza kuamua maamuzi yangu. So mi hadi hata sioni kitu yenye tuna discuss hapa. Last time pale venye tulienda kwa stage tukiwa na daktari, nikifikiria eti Ronnie atapeana pikipiki yangu na hata anipee pesa kidogo. Akakataa, akakataa hadi akakatalia kwa kiu. By that time akaona daktari, ikakuwa worse, na daktari akaniambia nimwachie kila kitu. So mimi nilisha nao by the way maneno ya Ronnie kwa mkono. Nitamwacha kila kitu as long as tu daktari anaona ananisaidia. Maneno iko sawa.
So na bado unajua kabisa mtoto wa Sarah amepotea na akina Ronnie ndio wamehusika.
Hiyo sijui.
So unaweza muadvise atoe mtoto wa wenyewe because unajua walikuwa wanamcheza na huyo mwanamke mwingine anaitwa Purity. I think pia umjui. So sijui itakuwaje. So hizo vitu vyote ambavyo tunazungumzia. So in short, Sarah umesema huwezi msamehe.
Mi siwezi. Juu ni kwa muda. Almost 2 months ago from nitoke huko Qatar. Na mbeg nini ku make the matter worse tena zile, yani ni maneno mingi. Unajua huyu hajui na haelewi. Aenda akalishe kwanza brother yake chini waongee vizuri. Wakishaongea vizuri, wakuja hata kama watakutafuta wewe uite daktari itakuwa sawa. But sasa mimi wananiita nifanye? Kama nilimbeg tu anishughulikia, anirudishie vitu zangu, nione mtoto wangu, ndo ule ameenda, wamechocheana, mambo ni mengi hata si ya kueleza sahi. Yeah.
Okay, so umesikia yeye amesema hana uamuzi wowote, so labda ukatafute daktari, na daktari sijui kama atapatikana maana yuko busy sana muda huu.
Kwangu mimi Sarah ndio nikuje hapa ni lazima nimefuatilia hiyo story na nimeona yenyewe ndugu yangu ndiye ataumia. Na singependa ndugu yangu aumie. Ndio maanake nimekuja kuomba msamaha kwa niaba yake. Najua ye mwenyewe ni ngumu sana kukuja kuomba msamaha kulingana na vile mimi namjua. So ni mimi nimeahidi nitagharamia kila kitu.
So meaning unaingilia hii maneno ukisisitiza ni kama maybe pia ulikuwa unahusika kwa kukula do. Mimi sina issue by the way.
Of course Ronnie, sikia, umenikumbusha kitu moja. Huyu alikuwa anatumiwa pesa na Ronnie. So yeye mwenyewe alikuwa anafikiri ni online business. Unaelewa? Pesa alikuwa anapewa akifikiri ni online business.
Ai, sasa mi haki ya hadi Lamo, mi sina maneno. Inaweza enda, si ndio?
Wow.
Haina haja nijisimamisha hapa hivi kama fala. Hakuna kitu nafanya hapa. Mi naacha hapa hivi mbaki hivyo, nimeenda.
Wa. Anyway, sawa basi. Sasa inakuwa ni ngumu sana. Sasa itakuwaje? Itakuwaje?
Sijui sasa itakuwaje juu sasa mi simjui huyo daktari, ni wewe tu ndio maybe unaweza nielekeza kwa huyo daktari tuongee, tuzungumze na yeye ndio tupate maamuzi kamili. Juu sasa kama Sarah naona ni maybe ako na emotions fulani sielewi, but kulingana na mimi hivyo ndio nilikuwa nimeamua.
But I feel like bado hata nikipeleka kwa daktari bado maybe itakuwa the same same thing because yeye Sarah ameamua kuenda kitu ambacho sikuwa nategemea. Yeah.
So sijui itakuwaje juu mimi Ronnie namuelewa vizuri. Ningependa hata niende nimtafute. Nikitoka hapa hivi sasa nataka niende nimtafute, nimuongeleshe, nijue the way forward. Chenye anaweza niambia ama chenye anaweza nielezea.
Sasa mimi kwa kweli sikuwa nategemea itakuwa hivyo, sababu Sarah amemdisappoint kweli kweli, ametoka hapa ghafla bin fu bila mimi mwenyewe bila kufikiria ingekuwa hivyo. Lakini anyways, mimi nitazidi kufuatilia, cha muhimu zaidi apate mtoto na doo zake basi. Na daktari alisema ataendelea kufuatilia, na daktari by the way anawahakikishia kuwa pikipiki inarudi. Alikuwa anataka kumpatia adhabu 2, 3, 4, 5, 6, 17, alafu mambo yanyooke zaidi, unanielewa? So Mary, wewe usijali, kila kitu tutafuatilia, lakini cha muhimu zaidi uwe tayari kufanya kila kitu ambacho kinafaa, sawa?
Mm.
Okay. Sawa mazee, cut, naweza cut hapo kabisa, tuone vile mambo itakuwa.